Kila mmoja kuna namna yake ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Young Africans wakipoteza mchezo kwa bao 1-2 dhidi ya FC Augsburg kutoka Ujerumani. Namna ambavyo performance ya timu ilivyocheza, kuna watu ambao imewapa taswira namna gani Young Africans itaenda kuwaje msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Kuna namna kila mtu anaizungumzia Young Africans na kiwango chake. Ni kujuze tu kwa upande mfano wa Edo Kumwembe, yeye amezungumza kwa upande wake na kusema kwamba Young Africans inaonekana itaenda kuwa bora zaidi ilivyokuwa ya msimu uliopita, kwa namna tu ambavyo amezitazama dakika 90 Young Africans 1 dhidi ya 2 za FC Augsburg. Kila mtu ana namna yake ambavyo ameweza kuzitazama. Wapo ambao wamempa credit kocha Miguel Gamondi kwa namna ambavyo aliuendea huo mchezo na namna ambavyo amekipanga kikosi chake hivi leo bila ya kuwa na pressure yoyote. Maingizo mapya ya Young Africans kunako dirisha hili kubwa la usajili ambalo bado halijafungwa pia yametoa taswira namna ambavyo yako. Jani Otosi Baleke, ingizo jipya kwa Young Africans ambao bado hawajamtambulisha na kumweka wazi kama ni mchezaji wao, leo ameweza kufunga bao. Unaona namna ambavyo ataenda kukisaidia kikosi cha Young Africans kwa namna ambavyo ameweza kucheza kuelekea msimu unaokuja. Lakini pia maingizo mapya, Duke Abuya pia ameonyesha kiwango chake ambacho pia kuna watu ambao kimewakosha kwa namna yake. Clatous Chota Chama ambaye ndio mchezaji aliyesajiliwa dirisha hili la usajili ambaye ameweza kuanza kunako kikosi leo cha kwanza cha Young Africans, naye kuna namna ambavyo ameweza kucheza. Prince Dube pia ameweza kucheza baada ya kupata nafasi. Haya ndio maingizo mapya ambayo nakutajia ambayo yamefanikiwa kucheza kunako huo mchezo. Kubwa zaidi kinachozungumzwa pia ni namna ambavyo Young Africans leo wamecheza bila kuwepo na Pacome Zouzoua wala Khalid Aucho. Namna ambavyo kikosi bado kimeonekana kuwa imara zaidi inaonyesha Young Africans bado itakuwa na kikosi kipana ambacho kitakuwa na ubora katika engo. Sio tu kikosi kipana ambacho wachezaji wanaweza wakabadilishwa, lakini kikosi kipana ambacho kitakuwa kinaleta performance kubwa au performance kwa ubora ule ule ambao kila mmoja anautarajia kuweza kuona. Dakika 90 zimeonekana Young Africans wanaendelea kujiimarisha vyema, bado michezo miwili wakiwa South Africa, wanatarajia kuendelea kukiboresha kikosi, mchezo dhidi ya TS Galaxy, lakini mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs bado nawasubiri Young Africans kabla hawajarejea tarehe 30 Dar es Salaam kuendelea na namna ambavyo tenda kuendea siku ya wananchi, lakini zaidi watakavyoiendea ngao ya jamii, lakini na zaidi kuendea kabisa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la CRDB Federation Cup ambao ni mabingwa watetezi ambao wametetea makombe hayo msimu uliopita, lakini zaidi kuendea klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya faida ambazo wanaenda kuzipata Young Africans kwa hii pre-season yao huko South Africa ni timu au vilabu ambavyo wanakutana navyo vyenye ubora mkubwa ambao wataenda kuwapa challenge nzuri na kujipima zaidi kuelekea michuano inayokuja klabu bingwa barani Afrika, ambao Yanga msimu huu wana matarajio makubwa zaidi na wametangaza kufanya makubwa kunako michuano ya kimataifa zaidi, wakilihitaji kombe la klabu bingwa barani Afrika. Msimu uliopita walishia hatua ya robo finali, lakini kitu ambacho kilionekana Yanga walideserve kufika hatua ya nusu finali, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hivyo Yanga wamekiboresha kikosi chao msimu huu kuhakikisha kwamba wanafika hatua kubwa zaidi ambayo waliweza kufika msimu uliopita. Utatuambia kwa upande wako namna ambavyo umezitazama dakika 90, namna ambavyo mwatazama wachezaji wapya ambao wamesajiliwa Young Africans, performance zao na viwango vyao. Utatujuza pia kwa upande wako nini ambacho umekiona. Kubwa zaidi, mtazamaji wa Mtanange TV, kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.